Uhuru Kenyatta avunja kimya na kuamuru naibu kiranja wa wachache katika bunge kuzingatia maneno haya. Hizo zikiwa ni taarifa ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari hivi sasa. Ujambo na karibu. Siasa zinazoendelea nchini zimekuwa mada kuu ya mjadala zaidi baada ya kiongozi mkuu wa upinzani Raila Amolo Odinga kunyamaza hata baada ya kukusanya sahihi zaidi ya milioni 1. Kutokana na taarifa za hivi punde, Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta amemtaka naibu kinara wa wachache Mark Mwenje kuanzisha mchakato wa kuwapiga teke wanachama wa Jubilee ambao wamejiunga rasmi na kambi ya Ruto. Kupitia simu yake alisema kuwa wanachama wanapaswa kuwa watiifu kwa chama na kuepuka kutumiwa au kuhongwa ili wajiunge na umoja wa kichama jingine. Nchi inayotawaliwa na utawala wa sheria, demokrasia na uwazi huenda ikawa na maendeleo zaidi na ustawi katika sekta mbalimbali zinazowanufaisha wananchi wake moja kwa moja. Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta amekuwa na sauti na nguvu nyingi nchini kwa muda mrefu zaidi katika wakati mgumu huko Mlima Kenya.